Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Bwana asifiwe. Naomba niwashike ugeni kwa neno la mchana wa leo. Nimeokoka na furahi sababu dhambi zangu zimetoka na zimefutwa na zikatupiliwa mbali katika kaburi ya sahau, na hakuna kitu cha dhamana kama kuokoka. Naomba niwashike ugeni moja kwa moja katika neno la Bwana ambao litakayetuongoza na itakuwa faida kwako na pia kwetu. Na wewe unayetazama ukiwa mbali, ukiwa karibu, nikwambie Kristo Yesu anakupenda na nikwambie Bwana hatuachagi, sisi ndio tunamuacha. Maanake ni vizuri tuanze kuacha Mungu, tukae karibu na Mungu. Naomba tusemezane neno la Bwana kitabu cha Hebrews 11 verse number 5 ambayo itatuongoza kwa neno la siku ya leo. Hebrews 11 verse number 5. Naamini ya kwamba itakuwa faida kwako na kwa uzao wa tumbo lako. Naomba nisomewe.
Asante. Waibrania 11 mstari wa 5 inasema hivi: Kwa imani Enoch alihamishwa
Kwa imani Enoko alihamishwa
asije akaona mauti,
asije akaonja mauti ama akaona mauti,
wala hakuonekana,
wala hakuonekana,
kwa sababu Mungu alimhamisha.
kwa sababu Mungu alimhamisha.
Kabla ya kuhamishwa
Kabla ya kuhamishwa
alikuwa ameshuhudiwa kumpendeza Mungu.
alikuwa ameshuhudiwa kumpendeza Mungu. Asante. Naomba tuseme sana neno la Bwana, na hii neno la Bwana itakuwa faida kwako na kwa uzao wa tumbo lako. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri tena wasiwazi kwamba ati Enoko alikuwa mtu mwenye tabia kama zile tuko nazo. Enoko alikuwa mtu ambapo alikuwa amezaliwa. Manake Enoko alikuwa mtu ambao alikuwa amebebwa miezi 9 katika tumbo ya Didisi. Na mwishowe alipobebwa katika miezi 9 katika tumbo ya Didisi, akapea Mungu akabariki huyo Didisi. Enoko akaletwa ulimwengu huu kama vile ulipoletwa. Lakini maandiko inasema vizuri, Enoko alijaribu kutafuta uso wa Mungu kwa njia ambapo inayefaa, na akajaribu kung'eng'ana na maisha, na akajaribu kujipeleka mbele za Mungu, na akajaribu kujipeleka mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu bila mchezo, na kutafuta uso wa Mungu akiwa serious. Enoko akatafuta uso wa Bwana. Enoko akatafuta uso wa Bwana na akaweza kunyenyekea na akaweza kutafuta uso wa Bwana na akaweza kumulilia na akaweza kumwambia kwamba Bwana anamhitaji. Enoko akafika mahali, maandiko inasema vizuri, mpaka akaweza kumpendeza Mungu, akaweza kumpendeza Mungu, akaweza kuwa sasa ameweza kumpendeza Mungu kiasi ambao sasa amekuwa ataonja mauti, hatakuwa sasa atahamishwa katika kijiji hii na apelekwa kijiji kingine. Ni kwa sababu amempendeza Mungu, ameweza kupendeza Jehova, ameweza kumpendeza muumba yake, ameweza kupendeza mwenye ambapo anatuma apumue, ameweza kupendeza Mungu muumba wake.
Na ameweza kuwa sasa karibu na Mungu. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, Henoko akaambiwa na Bwana, kwa sababu umenipendeza, hautawahi onja mauti, hautawahi ingia mochari, hautawahi ingia jeneza, hautawahi zikwa na mchanga, hutaweza kupaa na kuja mahali niko. Kumbe unapopendeza Bwana, kumbe unapopendeza Kristo Yesu, unahamishwa kwa mateso. Kumbe unapopendeza Yesu, unahamishwa kwa laana. Kumbe unapopendeza Mungu, unahamishwa kwa madhabahu, kwa madhabahu za kifamilia. Unapopendeza Mungu, unapotafuta uso wa Bwana, unahamishwa kwa mateso. Kumbe kifunguo ya kuhamishwa kwa hiyo madhabahu ni kumpendeza Kristo Yesu. Heri mtu yule ambao atakayependeza aliyemuumba, atakayependeza Mungu, atakayependeza Baba wa mbinguni. Ambapo pendeza Baba wa mbinguni, madhabahu za uganga na uchawi ziko katika kifamilia, madhabahu za umasikini, madhabahu za generation. Unapopendeza Bwana, hizo madhabahu zikutoka katika kizazi kile umetoka, hautaweza kuziona. Henoko alipopendeza Bwana, Henoko alipopendeza Bwana, zile madhabahu zilikuwa ndani ya familia yao, akahamishwa ndani ya zile madhabahu, akabadilishiwa maisha, akawa na maisha ingine. Na baada ya hapo, Henoko hakuitana mazishi, Henoko hakuzikwa, akaweza kubadilishiwa mpaka kuonja mauti, hakuonja mauti. Lakini kumbuka vizuri, Enoko alikuwa na tabia kama zile tuko nazo. Kumbuka vizuri hapo, Enoko alibebwa miezi 9 kama wewe. Kumbuka vizuri, Enoko alipeanwa kupitia leba ya ladies kama wewe. Tuanze kuhubiri about Yesu, sababu Yesu mnatuambiaga Yesu hakuwa mwanadamu. Enoko alikuwa mwanadamu. Enoko alikuwa na madhabahu zote zile uko nazo. Enoko alikuwa na madhabahu ya generation curses, the same tuko. Lakini alipompendeza Mungu, alipompendeza Mungu, alipompendeza Mungu, maandiko yanasema akabadilishiwa. Jambo la kwanza, akahamishwa. Unaona hapo alihamishwa, hapo ndipo shida zake ziliishia. Hapo alihamishwa, alihamishwa na everything, alihamishwa na kila kitu. Jambo la pili, sababu ya kumpendeza Mungu, akaambia hautaonja mauti, hautaonja mauti. Kumbe unapompendeza Mungu, unapompendeza Mungu, unapompendeza Mungu, unapompendeza Mungu aliyekuumba, mambo yako inabadilika. Ndio maana nikasema ameniweka huru kwa maana ameniokoa. Hakuna kitu cha dhamana kama kumpendeza Mungu. Wakristo tumepotea sababu wakati mwingi tunataka kupendeza wanadamu. Wale wanadamu tunayependeza wawezi wakatutenga na mauti. Wale wanadamu tunayependeza wawezi wakatutenga na magonjwa. Unapopendeza Mungu, magonjwa inaondoka. Unapopendeza Mungu, ndoa yako inatengenezwa. Unapopendeza Mungu, bwana yako unasema hajaokoka, anaokoka. Unapopendeza Mungu, hata pombe zinaondoka. Madhabahu za pombe, madhabahu za ukahaba, madhabahu za usherati, madhabahu za wizi, madhabahu za dawa za kulevya, madhabahu za vitu zote isiyefaa. Unapopendeza Mungu kama Enoko, kama Enoko, wacha kupendeza wanadamu. Jiulize, utapendeza Mungu aje? Ili ukipendeza Mungu maisha yako ikabadilika. Ili Jehova angetupea roho ya kumpendeza, roho ya kupendeza Mungu, ambapo aliyeumba mbingu na nchi. Watu wanataka kupendeza waume wao, wengine wanataka kupendeza wake zao, wengine wanataka kupendeza watoto wao, lakini kuna sehemu ambapo tumebakisha ya kumpendeza Jehova. Heri tukampendeza Jehova, tukampendeza Simba wa Yuda, tukampendeza Jehova ambao atalala na wewe hata wakati utakuwa unanuka, Yesu bado hatakuacha. Heri tumpendeze Bwana, tukampendeza huyu Mungu kama Enoko alimpendeza mpaka akahamishwa. Enoko alipendeza Mungu na lazima alimpendeza kwa moyo wake wote, lazima alimpendeza kwa moyo wake wote.
Ukijaribu kuchambua hiyo maandiko vizuri, ndio Mungu afike kuambia Enoko, hautaonja mauti. Wewe Enoko hautaonja mauti sasa. Wewe unaona alikuwa mpendeza Kristo kiasi gani? Wewe unaona alikuwa amependeza Mungu kiwango gani? Wewe unaona alikuwa amependeza kiwango gani ndio mpaka atenganishwe? Na ukumbuke Mungu ndiye alisema mwanadamu ni mafumbi. Mwanadamu kukufa utakufa. Mwanadamu utarudia mafumbi. Enoko alimpendeza Mungu mpaka Mungu akagairi ile neno kupitia maisha ya Enoko akabadilishiwa. Tuombe Mungu tuweze kumpendeza. Mungu ndiye alisema mafumbini utarudi, na kwa sababu ya dhambi hii kukufa utakufa na utarudi mafumbini, na kwa sababu ni mafumbi utarudi mafumbini. Enoko akampendeza Mungu mpaka Mungu akambadilishia ile neno, akamwambia sasa wewe Enoko, mafumbini hautawahi lala, mafumbini hutawahi lala. Hiyo neno ni ya dhamana sana. Heri Bwana aturehemu na atusaidie kumpendeza huyu Mungu, kumpendeza huyu Jehova. Ukipendeza Jehova, mashida ulizo nazo zinakuondoka. Shida ulizo nazo, kelele kwa boma, ndoa imekushinda, pendeza Bwana akuundie ndoa. Pendeza Bwana akupe kisasi. Pendeza Bwana akutengenezee uzao wa tumbo lako. Pendeza Bwana. Pendeza Kristo Yesu. Pendeza mwana wa Mungu. Pendeza Bwana wa Mungu. Huwe wewe na Bwana mu marafiki. Huwe wewe na Bwana urafiki wa Bwana. Huu urafiki wa Bwana. Huu urafiki wa Bwana. Huu urafiki wa Bwana. Hawa watu unapendeza ni wa muda. Hawa watu unapendeza ni wa muda, my sister, my brother. Hawa watu unapendeza ni wa muda. Tuombe Bwana tuweze kumpendeza yeye. Tumpendeze Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pendeza Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambapo ndani yake kuna uzima, kuna uhai, kuna afya, kuna mambo mazuri. Tumpendeze Bwana, tuambiane tu kweli, tumpendeze huyu Bwana, tumpendeze Bwana, kanisa lipendeze Bwana, wachungaji wapendeze Bwana, ambao ni Bwana Yesu aliye hai. Tuhubiri tukipendeza Bwana, tuimbe kwa tukipendeza Bwana, tuende grupu tukipendeza Bwana, tufanye mambo yote tukipendeza Bwana. Enoko alipendeza Bwana hata katika kutembea kwake lazima unajua Mungu kabla aambie Enoko ati utaonja mauti, lazima alikuwa amempima sana. Mungu hawezi toa hiyo neno lake hivyo. Maandiko yanasema kwamba Mungu hatoagi neno lake bure. Na kabla atoe neno lake anaipima. Anaipima kabla atoe neno lake, anaipima kabla aitoe. Okay, Mungu ndiye aambie Enoko utaonja mauti, lazima alichukua neno hii akapima Enoko. Akamuona. Wakristo, Bwana anatupima vile tunampendeza. Tumpendeze Bwana, tumpendeze Bwana na tumpendeze Bwana. Ukiendelea hapo chini utakuta kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yuko. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yuko, na kwamba kwa sababu yuko atambadilishia maisha yake, atamtengenezea ndoa yake, atamtengenezea maisha yake. Je, wewe unaamini Mungu yuko? Unaamini the truth, Mungu yuko, ukweli? Enoko alikuwa anajua kwamba Mungu yuko. Wakristo tuko sapoti kujua Mungu yuko na kwamba tukifika kwake atatubadilishia hata miili hii, atatubadilishia hata maisha haya, atatubadilishia kila kitu yote tunayohitaji. Imani yetu, Enoko lazima alikuwa ameinua kiwango cha imani. Wakristo tuinuke mpaka kiwango cha imani, kiwango cha imani. Tuache kuwa na imani haba, tuwe na imani thabiti. Bwana ni asante, sababu wewe ni Mungu ulisaidia Enoko. Mungu tuundie mioyo safi na mioyo ya kupendeza, Na moyo wa kutafuta uso wako na moyo wa kukaa karibu na wewe, na uturehemu. Tusaidie kuishi kwako na kutafuta uso wako milele kwa ajili ya utukufu wako. Tuundie imani kubwa kama ya mtumishi wako Enoko, ni kwa sababu tunakuhitaji siku zote. Si leo, tunakuhitaji hata tutakapokuwa wazee wenye huvi, wenye ambapo tutakuwa mgogojo, wenye mgogojo, takuwa kwamba hata tukiwa barabara tunaonekana kwamba Bwana wa mbinguni tumezeeka. Yesu wetu na Baba wetu tunakuhitaji. Naombea mtu yote anayemtazama akiwa mbali, akiwa karibu, Bwana ukutane na mahitaji zake na umuundie moyo wa kukupenda na moyo wa kutafuta uso wako na moyo wa kukaribia, ili akikupendeza mambo iwe rahisi. Kumbe Enoko alipokupendeza mambo yake ilibadilika na ikawa rahisi. Bwana wa mbinguni, asubuhi ya leo na mchana wa leo umetufunza kukupendeza ili mambo iwe rahisi. Saidia kukupendeza milele kwa ajili ya utukufu wako. Asante jemedari, sifa ni zako. Nikiomba Bwana wa mbinguni utukutane na mahitaji zetu zote na uturehemu. Kwa jina kuu la Yesu aliye hai anaishi milele, tuomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema wa Kristo mahali pote mnayotazama, wale mko kanisani ndani, wale mko mahali pale nje. Nimeomba ombi moja kabla uruke mwaka huu uende mwaka hiyo ingine, unapojiandaa kuruka mwaka na kuwatangazia Bwana akupe mwaka wa amani na mwaka wa furaha na mwaka wa upendo na mwaka ambapo Bwana akusaidie. Ni kwa sababu hiyo mwaka unaporuka ni vizuri umpendeze Bwana na uende, usiruke mwaka na madhabahu, usiruke mwaka na maspiriti, usiruke mwaka na machozi, usiruke mwaka na shida. Ni vizuri uambie Bwana kikombe cha machozi ukiwache this year, kabla uende mwaka hiyo ingine, ile maombi ya ile shida umepitia mwaka hiyo ingine yote, ni vizuri uambie Bwana utoe hiyo shida, uiwache this year, uende hiyo mwaka mwingine bila mashida hiyo ulikuwa nayo. Mungu amani akubariki na akutende mema. Bye, asante.